Kutokana na huo mkutano, niruhusini kidogo tuweze kuzungumza na mwenzangu Duncan Khaemba ambaye yuko pale bungeni, amekuwa akifuatilia ile taarifa yake Wafula Chebukati, mwenyekiti wa tume ya IEBC, ambapo amekuwa mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya sheria, akifuatilia kuhusiana na swala hili ambapo basi IEBC iliweza kuchapisha orodha ya matumizi ya fedha katika siasa za mwaka 2022. Duncan Khaemba, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tupe tu kwa kina kuhusiana na mdahalo huu ulivyokwenda pale ndani ya bunge.
Wambua, ni kwamba dakika chache zilizopita tume ya IEBC kama ulivyosema, ikiongozwa na mwenyekiti Wafula Chebukati imeweza kufika mbele ya kamati ya bunge la taifa kuhusu kanuni na sheria, na kulikuwa na majibizano ya hapa na pale, bunge likitaka lielezewe bayana ni kwa nini IEBC ilikiuka sheria kwa kuchapisha kiwango cha fedha ambazo wawaniaji wa viti mbalimbali wanafaa kuvitumia kabla ya kuidhinishwa na bunge. Na kwa upande wao mwenyekiti Wafula Chebukati ameweza kuelezea kwamba ndio kulikuwa na mswada ambao IEBC ilikuwa imeshawasilisha katika bunge kupitia kamati inayosimamia masuala ya sheria, yani JLAC, mnamo mwezi Agosti mwaka 2020, ambayo hadi sasa haijawahi, mswada huo haujawahi wasilishwa rasmi bungeni, na akasema kwamba ni kutokana na hayo ambao walilazimika kuweza kuchapisha kanuni, sheria na masharti ambayo yanafaa kutumika. Lakini hata hivyo akaambiwa kwamba iwapo kulikuwa na kosa lililotokea kutokana na kamati na mswada ambao haukuwahi kufikishwa katika bunge, basi hawaruhusiwi kuvunja sheria ili kwa kuchapisha masharti ambayo bunge halijaidhinisha. Na kwa hivyo wameweza kumweleza kwamba kwanza wameweza kushinikiza IEBC kwamba kwanza ikiuke. Swala lingine ambalo limejitokeza, IEBC imesema kwamba kanuni hizo ama masharti hayo kuhusiana na kiwango ambacho wagombeaji wanafaa kutumia imetumia ni zile ambazo ama kanuni ama masharti ama mapendekezo yaliyokuwa yametungwa mnamo mwaka 2016 kulingana na sheria iliyotungwa mwaka 2013 kuhusiana na kiwango ambacho wagombeaji wanafaa kutumia. Kwa hivyo wamesema kwamba hawajabadilisha chochote. Na hapo swala lingine likaibuka, ikasemekana kwamba sheria ni bayana kwamba kanuni na sheria zitungwe miezi 12 ama mwaka mmoja kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo wakaulize iwapo wameweza kuwasilisha mapendekezo ya mwaka 2016, je, ni kipi kimewachukua miaka 4 kuwasilisha mapendekezo hayo? Na hata hivyo mapendekezo hayo yalikuwa yanalenga uchaguzi uliokuwa unafuata wa mwaka 2017. Kwa hivyo inakuwaje vigezo vya mwaka 2017 vinataka kutumika katika uchaguzi wa mwaka 2022? Kwa hivyo hayo tu ndio maswali ambayo yameweza kutokea, lakini IEBC ikaweza kuambiwa kwamba ilikiuka sheria, kile ambacho imefanya si halali, na mwenyekiti amesema kwamba kuchapishwa katika gazeti rasmi la serikali sio mwisho wa dunia. Iwapo itabidi kosa limefanyika na lirekebishwe, basi litarekebishwa. Lakini baada ya yeye kuondoka, kamati hiyo ya kanuni na sheria imeweza kufanya maamuzi na kusema kwamba kwa msimamo mmoja imefutilia mbali masuala hayo yote yaliyochapishwa na IEBC siku ya Jumatatu na sio sheria tena. Kwa muktasari ni kwamba sasa wabunge wamejikomboa katika minyororo ambayo ingewashinikiza watumie kiwango fulani cha pesa katika kampeni. Kwa hivyo wako huru na wamesema kwamba iwapo IEBC inataka lazima ifanye lile ambalo ni haki, na haki ni kwamba lazima ikuwe imewasilisha mapendekezo hayo bunge liidhinishe mwaka mmoja kabla ya uchaguzi kufanyika. Tayari tumeshaanza mwaka mmoja, kwa hivyo ni kusema tu kwamba wabunge wako huru, wameweza kupata uhuru waliotaka, na ni kana kwamba walikuwa wameweza kutega IEBC na IEBC imeungama kwamba ilifanya makosa. Kwa hivyo hayo ndio yamejiri kwa muhtasari. Bwana Wambua Nick.
Khaemba, kabla ni kuachilia uondoke, pengine manake ni kiwango ambacho IEBC imeweza kuweka kwamba wabunge ama katika nafasi yote ile ya kuwania nafasi ya umma katika uchaguzi mkuu ujao kwamba isipite kiwango fulani. Ni wakati ambapo uchumi wa taifa unazidi kuumia, na ni ajabu kwamba pia kuona wabunge wanateta kwamba basi hiyo sheria isiwe ama Pengine kile ambacho kimewafanya waita IEBC ni kwamba hawakufuata sheria, na tukasikia kwamba pale baadaye wameweza kusema kwamba watakuwa na kikao kile cha kamati. Je, wameweza kumaliza na pengine huenda tukashuhudia sasa huu mswada ukielekea katika bunge la taifa?
Wambui, wapo ni kana kwamba haukunipata vizuri. Baada ya IEBC kuondoka, wameweza kukutana na wakafanya maamuzi hayo hayo, na wakasema kwamba kwa sababu IEBC ilikiuka sheria, haikufuata sheria. Gazeti rasmi ambalo walichapisha usiku wa manane kuamkia tarehe 9 mwezi Agosti ni si halali. Wakasema kwamba hawana shughuli kuendelea na chochote ambacho IEBC imefanya, kwa kuwa kwamba IEBC imekiri ilikiuka, manake ilichapisha masharti ambayo bunge halijaidhinisha. Hicho ni kinyume cha sheria. Kwa hivyo wamesema kwamba hawana lolote, na walipoambia IEBC waondoke kwamba watawasiliana nao, kamati hiyo imefanya uamuzi na kutupilia mbali. Ndio maana nimesema sasa wabunge wako huru, wanasiasa wako huru, watatumia kiwango cha pesa wanachohitaji, watafanya kampeni kwa njia wanayotaka, manake masharti ambayo IEBC ilikuwa iweze kutunga yawe sheria, kiwango ambacho IEBC ilikuwa imependekeza hakija idhinishwa na bunge, na kwa hivyo si sheria tena. Na IEBC nilivyosema, ilikuwa imesema kwamba ndio ilikuwa imewasilisha mswada bungeni mwaka jana mwezi wa 8, ambao hadi sasa haujawasilishwa bungeni rasmi. Kwa hivyo ni kana kwamba bunge limeweza kucheza siasa ama limeweza kufanya sherehe na swala hilo, na walikuwa wamejua pengine ni kwa nini mswada wa IEBC haukuwasilishwa bungeni licha ya IEBC kutuma mswada huo mwaka jana mwezi Agosti. Lakini sasa yale ambayo IEBC ilikuwa imechapisha, wamesema kwa kuwa IEBC imekiuka sheria, hamna chochote na si sheria tena. Kwa hivyo bunge liko huru, wanasiasa wako huru, viti vyovyote vile, hakutakuwa na masharti ambayo lazima wazingatie, hakutakuwa na kiwango cha fedha ambacho lazima watumie. Kwa hivyo wameweza kutupilia mbali mapendekezo hayo ya IEBC, hamna tena.
Na asante sana Duncan Khaemba, ni sharti tuweze kuyapata wazi kwa kina na tuweze kufahamu mengi zaidi ama vizuri tu jinsi ambavyo basi uamuzi umeweza kutolewa. Huyo hapo mwanahabari mwenza Duncan Khaemba akiripoti kuhusiana na mkutano huu ambao ulifanywa baina ya mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati na kamati ya bunge kuhusiana na masuala ya sheria, na kama alivyotaja pale ni kwamba sasa sheria hiyo ambayo ilichapishwa na tume ya IEBC bila kuidhinishwa na bunge la taifa, sasa kamati hiyo imeweza kuitupilia mbali. Basi tukashuhudia.